Nikiongozana na mrembo wangu, kipenzi changu, lazizi wa moyo wangu, ambaye nikilala huweka mkono kunitamkia maneno ya baraka. Mko tayari kumuona? Mko tayari kumuona? Huyu hapa. Takribani 15 iliyopita nilikuja kwenye viunga vya jiji la Arusha nikitafuta mtu wa maisha yangu, nikampata kwenye mitaa ya Kijenge akiwa ametokea mitaa ya Sanawari na hatimaye kwenda kujificha Njiro. Macho ya Bwana akanipa ujasiri nikaona, na hatimaye amefanyika kwa baraka kwenye maisha yangu.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutupatia mtu ambaye tunaamini anao uwezo wa kutangaza umoja wetu wa kitaifa. Tunakushukuru kwa kutuchagulia mtu ambaye atauzungumza kwa makini umoja wa taifa letu. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu kutuchagulia mtu ambaye tunaye matumaini makubwa kwamba atazifanya kazi chini ya mwongozo wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kibali ulichokionyesha juu ya mtumishi wako, juu ya Arusha, juu ya Tanzania, Baba, tunakiombea hicho kibali kizidi maradufu mara mia juu ya mtumishi wako Mheshimiwa Makonda na familia yake, ukiwalinda vizazi vyao, kwa kuwa wewe ulimleta kwa makusudi maalum, makusudi ya wakati, makusudi kwa Tanzania, makusudi kwa Arusha, makusudi kwa kila mmoja ambaye anasikia sauti hii. Baba, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, ulinzi wa kiroho, ulinzi katika limwengu zote saba, ulinzi akitoka na akiingia, ulinzi wa kinywa chake.
Asante Mungu kwa kunipaka mafuta ya shangwe. Asante Mungu kwa kunipa kibali. Asante Mungu kwa kuliandika jina langu kwa wino wa dhahabu. La pili, ninawashukuru sana sana viongozi wote wa dini. Ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa heshima hii na upendo huu mkubwa. Mimi sio bora kuliko wote, lakini kwa upendo wa Mungu Baba, kwa maombi na dua ya viongozi wangu wa dini na kwa malezi mazuri ya Chama cha Mapinduzi, nimesimama mbele yenu leo hapa. Ninakishukuru sana chama hiki kwa sababu bila CCM Makonda huyu msingemuona. Sana viongozi wangu wa kata, wenye viti wa kata, makatibu, wenezi, kwa kazi kubwa nzuri walioifanya katika kata zote 25. Lakini pia kipekee ninaomba kuwashukuru sana mabalozi. Mabalozi, Mungu anawaona na atawalipa. Mmekuwa watu wema sana kwangu, mmenikumbatia na mmehakikisha mnaniombea, na leo nimesimama nikiwa mwingi wa furaha kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mabalozi mmeifanya. Leo kwa kweli nimeishiwa na maneno. Umati huu wa watu mliokuja hapa unanikumbusha neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, ambapo Mungu anasema atawakusanya kutoka pande zote, nao watakusanyika kwa ajili yako. Hakika neno nimeliona limethibitika katika viwanja vya chama chetu, na sifa na utukufu apewe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na mimi nawaambia Watanzania wote, wakitaka kufanikiwa wanatakiwa kuwa na mambo matatu. La kwanza ni compulsory, kuwa na Mungu ni lazima. Lakini kati ya mambo matatu, mmoja wapo ukilipata, ukizaliwa kaskazini mambo yako yafanya nini? Yaani kukwama uamue mwenyewe. Lakini jambo la pili, ukikosa hilo, soma kaskazini. Yaani wewe tafuta shule, tafuta chuo wapi? Yakishindikana hayo mawili, moja la mwisho, oa au olewa kaskazini. Hii naomba nimalizie kumtumia salamu za upendo Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, Amiri Jeshi Mkuu na mama mwenye mapenzi makubwa na taifa hili, mtu mzalendo, mnyenyekevu, mcha Mungu, mwenye shauku ya kuona kila Mtanzania anafanikiwa. Arusha tuko na wewe. Umekuwa mwema sana kwetu, na mimi nimeshuhudia upendo wako katika nafasi ulizonipa, namna ambavyo ulitaka wananchi watumikiwe. Hakuna jambo nililolifanya jema bila maelekezo yako. Kama kuna matibabu ya watu walipata bure kwenye mkoa huu, ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna watu walirudishiwa ardhi zao, walipewa haki zao, ni maelekezo yako. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu ambao tarehe 28 unazindua kampeni katika jiji la Dar es Salaam kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, sisi wana Arusha tutakuja kukuunga mkono. Na kwa kipindi chote hiki cha kampeni tunakuombea afya njema, tunakuombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe. Mungu akakupe njozi njema ili taifa letu liendelee kupata maendeleo katika amani, utulivu na mshikamano. La mwisho, usiogope, usiogope, usiogope. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu asante kwa kunipa watu hao, nipe maono na njozi njema za kuwaongoza vyema. Unapoingia kwenye chumba chako, mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu, nionyeshe kile ambacho sijawahi kukiona, ili alama zako zikasomeke katika taifa hili lenye makabila ya watu wasiopungua milioni 60. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu, nipe sikio nikaisikie sauti yako, ili niwatendee haki wananchi ulionipa, na siku utakaponiita wakakumbuke kazi za mikono yangu. Ukimaliza hayo maombi, Daktari Samia, toka nje kifua mbele, inua kichwa chako, kwa kuwa Bwana amekuzukia na taifa letu litakuwa na amani. Basi twendeni mkaniombee, ili nami nisiwe na kiburi, nikawe mnyenyekevu, nikawe sauti ya watu, Tumaini la Wanaarusha. Baada ya kusema hayo mengi.